Mwemwere mwemwere, furu raha.
Acha kabisa, yani hapa tuna raha ya kutosha.
Ongereni kwa ushindi, ongereni kwa ushindi sana.
Asante sana.
Bwana, watazamaji wa Moras TV wa kufahamu naongea na nani?
Unaongea na Kui Ramadhani kutoka Nkololo.
Nini siri ya Yanga kufanya vizuri kwenye michuano hii ya ligi kuu?
Siri ya Yanga kufanya ushindi kwenye hiyo michuano, cha kwanza niseme kabisa ni uongozi. Tunapozungumzia Profesa Nabi pale anapopanga kile kikosi, yani kikosi kinakuwa ni kikosi cha maangamizi. Lakini kitu kingine wachezaji kujituma. Alafu kitu cha tatu ni morali kutoka kwa washabiki. Washabiki wanakuwa na morali ile kubwa, lakini kitu kingine tunaona kabisa yani wanavyojituma wachezaji pale. Kwa mfano tunapozungumzia mchezaji kama Babu Kaju, tunapomzungumzia pale anaposhika lile dimba, lakini tunapomzungumzia Feitoto na Mayele ase ni kiboko ase mwamba, yani uweze ukazungumza pale, tunazungumza wananchi ni mwelele mwelele tu.
Kila mechi mnayocheza mnatuma salamu kwamba sisi ndio tunaondoka hivyo, sisi ndio tunaondoka hivi. Una neno gani kwa mashabiki wa timu ya Simba ambao sasa hivi ndio bado wanajikongoja kongoja kuingia kileleni? Wakiingia kileleni ni masaa mawili, baada ya hapo wanashuka tena nafasi yao ya tatu.
Cha kwanza tu Simba kama Simba tuwape pole, lakini kingine wakumbuke ya kuwa kwamba Yanga tunaendeleza unbeaten. Yaani ni mtu ni anagongwa show show, hatulembi mwandiko. Lakini kingine kihistoria tukiangalia hata historia ya Simba haijawahi kufurukuta kwa Yanga. Tunaendeleza kipigo kama kawa yani. Lakini pia kingine washabiki tunaendeleza morali kuwatia moyo wachezaji, lakini kingine tunamwombea Profesa Nabi pia aendelee kupanga kosi lenyewe kama linavyoonekana pale.
Kuna wengine wanadai ushindi wa Yanga na hizi unbeaten zinasababishwa na bahasha. Kuna ukweli wowote hapo?
Si kweli. Kwa sababu moja, kwa sababu tunaona Yanga ina wachezaji ambao wanajituma, lakini safu nzima tukiangalia ya uongozi ni safu iliyokamilika. Lakini tuwaombe pia wa mashabiki wa Simba, kwa wale ambao najua kuna wengi wanaumia kwa kipindi hiki hapa wanapoona Yanga inafanya mambo mazuri zaidi mara kwa mara, tunawakaribisha sana waingie Yanga ambao kuna flyer wananchi kule.
Nafasi bado ipo.
Za kutosha.
Bwana, shukrani sana.
Bwana, fresh sana.